Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka mkoa wa Kagera. Na hii ni ripoti kutokea Bukoba Manispaa, kata ya Rwamishenye, ambapo gari kubwa la mizigo likiwa na tani 30 za mtama likielekea Sudani ya Kusini limeanguka maeneo ya Rwamishenye roundabout na kuwagonga wanafunzi wanne. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera amefika eneo la tukio na kueleza hali ilivyokuwa.
Jina langu naitwa Maketi Msangi, kamishna msaidizi wa polisi na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kagera. Leo majira ya saa 8:40, leo tarehe 16/4/2021, kwenye mzunguko wa roundabout ya Rwamishenye kwenye barabara itokayo Biharamulo kuja mjini, kulitokea ajali ya lori aina ya Owo lenye namba za usajili T 780 DNS likiwa na tela lake namba T 586 DPN. Gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na dereva aitwa, tumepata jina lake moja akiitwa Dennis, kwa sababu sasa hivi ni majeruhi, likiwa na shehena ya mtama kiasi cha tani 30 mali ya WFP. Gari hii ilikuwa ikitokea Isaka Shinyanga kuelekea Juba, Sudani ya Kusini. Wakati nakaribia roundabout hii ilikosa uelekeo na kwenda kupinduka upande wa pili wa korongo, na kabla ya tukio la kuanguka iligonga watoto wa shule wanne, na baada ya kupinduka dereva ambaye nimemtaja kwa jina naye alipata majeruhi. Lakini wakati wa kitendo hicho, kabla hakijatokea cha kupinduka, iligonga bajaji moja namba za usajili MC 937 CFL, dereva akiwa Silvanus Sharion. Huyu ni Mwaya, miaka 25, makazi yake ni Sido mjini Bukoba. Yeye hakupata madhara japo chombo chake kwa maana ya pikipiki ilipata uharibifu. Majeruhi wote tumewakimbiza hospitali ya rufaa ya Kagera kwa ajili ya matibabu. Mpaka sasa hivi chanzo hasa cha ajali hii hatujakipata, uchunguzi unaendelea, na tutakapokufanikiwa kupata chanzo hichi basi tutawajulisha mapema iwezekanavyo. Hali za majeruhi kwa paka zinakwenda kukabidhiwa hospitali ya rufaa ya Kagera zilikuwa si nzuri sana. Tutaendelea kufuatilia kwa wataalamu wa afya kuendelea kujua wanaendeleaje na matibabu yao yanafanyikaje. Lakini so far mpaka sasa hivi hakuna taarifa ya kifo.
Jina langu naitwa Pogba Boy Master. Ukipenda wengine wanapendaga kuniita Egbert. Lakini wakati ajali inatokea nilikuwa maeneo ya karibu. Sasa niliposhikia kishindo ndo tukaja mbio na wenzangu wawili, tukaangalia tukio, kitu kilichotokea ni nini. Wakati nafika hapa ndo nikakuta baadhi ya wengine wanafunzi walikuwa wanaokolewa upande mwingine, kwa sababu upande mwingine nilikuwa sijawaona. Halafu upande mwingine sisi tukakimbilia kwa dereva, yani kwenye sehemu ambayo alikuwa na sehemu ya cabin, ndo tukakuta dereva yuko humo humo ndani, tukaanza kuhangaika kumtoa, jinsi gani tulivyomtoa, tukatafuta manyundo, panga nini, tukaanza kuhangaika yani hapo kumtoa. Sawa? Kwa hiyo yani tumehangaika sana kama kipindi cha lisali moja au sali moja na robo hivi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaongea na majitu ya kwake, yani maneno ya kwake. Sasa ndo hivyo tulivyo tukafanikiwa kumtoa, tukamkimbiza kwenye nani hospitali ya Rufaa Government, tukamwacha kule. Ndo tukarudi sasa hapo kuangalia baadhi ya vifaa vyake alivyokuwa navyo. Kuna vingine hivi hapa nimeshikilia, vingine tumeshaviweka kwenye gari. Basi ndo ikawa tukio la namna hiyo.